Sana kwa taarifa hiyo. Timu ya soka ya Azam FC imethibitisha kushiriki michuano ya Kombe la Mapinduzi inayotarajia kuanza Disemba 30 mwaka huu katika uwanja wa Amani visiwani Zanzibar. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Katika mashindano hayo yanayoshirikisha timu 9 kutoka mataifa ya Afrika Mashariki, Azam FC imepangwa kundi B ambapo itaumana na timu za Yanga ya Dar es Salaam, Zimamoto ya Zanzibar pamoja na Jamhuri ya Zanzibar, ambapo timu zitakazofanya vizuri katika kundi hilo zitakutana na washindi wa kundi A lenye timu za Simba ya Dar es Salaam, KVZ ya Zanzibar, Taifa ya Ng'ombe ya Zanzibar na timu ya mamlaka ya mapato nchini Uganda URA. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, msemaji wa timu hiyo Jafari Idi amesema ushiriki wa timu hiyo katika michuano ya Mapinduzi, licha ya lengo kuu la kuwania ubingwa, pia ni sehemu ya mikakati ya timu hiyo ya kujiweka fiti kwa ajili ya mashindano mengine ikiwemo Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na michuano ya kombe la shirikisho.
Ni sehemu yetu ya maandalizi ya michuano ya kimataifa, lakini na mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao tunaendelea nao sasa hivi. Lakini vile vile kumbuka kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao tumewasajili msimu huu kutoka nje ya nchi na wengine wakiwepo hapa nyumbani. Kwa hiyo itakuwa ni sehemu vile vile ya wao changamoto yao kuweza kuonyesha uwezo wao katika michuano hii ya Mapinduzi Cup.
Katika hatua nyingine, msemaji huyo amezungumzia suala la mchezaji Farid Musa la kuhamia klabu ya Deportivo Tenerife ya nchini Hispania kuwa tayari timu hiyo imewasilisha tiketi ya mchezaji huyo ili aweze kujiunga na wachezaji wenzake nchini humo, ambapo awali alikwama kutokana na kutokamilika baadhi ya taratibu za safari.
Naongea na nyinyi ni kwamba klabu ya Tenerife kutoka Spain imetuma tiketi ya Farid Musa ambayo anatarajia kuondoka tarehe 28 kesho, ambapo atatoka Dar es Salaam, Amsterdam, Amsterdam, Barcelona, Barcelona, Tenerife moja kwa moja. Na tiketi yake ni hii hapa ambayo wameituma ndugu zetu kutoka Tenerife, kwa maana ya kwamba taratibu zake zimekamilika na kesho saa 5 usiku anaondoka na KLM.
Nikiripoti michezo kutoka hapa Dar es Salaam, Rajab Chwaya, Channel 10.